Yes, ebana, ile ishu ya ofisa habari wa Young Africans kuja na posti ambayo alibatiza kama Bugatti 18 na kuandika vitu vingi ambavyo vilionekana akiwaonya ASEC Mimosas kuelekea katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Simba, sio kwamba vimeishia hewani, bali kuna watu ambao wamejitosa na kuamua kupeleka mbele ya sheria juu ya vitu hivyo ambavyo Manara alivisema. Kuna mdau mmoja kupitia Jamii Forums ambaye yeye ameamua kulivalia njuga swala hili, na katika posti ya mrejesho amezungumzia jinsi ambavyo imekuwa, na katika posti yake hiyo katika Jamii Forums amesema ameamua kuzungumzia kitendo hicho na influence yake na hisia na mseto wa wachambuzi ambao wamezungumzia pia kitendo hicho, hasa kina Jemedari Said Kazumari ambao wako EFM na kumuunga mkono juu ya hoja zake ambazo ameweza kuzitoa. Lakini pia amezungumza na watu wa jeshi la polisi na idara muhimu ya waandamizi wa serikali ambao kwa kuweka pembeni mapenzi yao ya vilabu vya Simba na Yanga wanaazimia kumuita msemaji huyo wa Yanga Haji Manara muda wowote kuanzia sasa ili wamhoji juu ya alichokiandika ambacho kwa mujibu wao wamesema ule ni uhujumu wa sekta ya michezo nchini na pia ni hatari hata kwa usalama wa taifa. Lakini pia kwa alichokifanya hajaathiri na kuichafua tu Simba bali ameichafua mpaka nchi ya Tanzania. Lakini jambo lingine aloandika amesema tatu upesi sana na uomba uongozi wa Simba ukae chini na wanasheria na wamfungulie kesi ya jinai msemaji wa Young Africans Haji Manara kwa kile alichokiandika katika ukurasa wake wa Instagram na kukifuta upesi, kwani wakimnyamazia na kumwachia alilolisema litaaminika na laweza kuwa na athari kubwa katika mechi zijazo mpaka huko katika shirikisho la soka barani Afrika na FIFA kwenyewe. Mwisho ametaarifiwa kuwa TFF nao wanajipanga kumuita msemaji wa Young Africans kwa mahojiano zaidi, ila juu ya uhuni na uhujumu wa kimichezo aliofanya, na upo uwezekano wa kupewa adhabu kali ambayo itamfanya awe historia katika medani za soka nchini. Niwaombe tu wana Young Africans ambao mmejitokeza kumshambulia huyo bwana, yeye ndio amewaomba sasa katika huo uzi na amemsema msemaji huyo Haji Manara na upumbavu aliofanya, msiache kumtukana na kumdhihaki. Nguvu ya uandishi wa uwasilishaji wangu katika Jamii Forums una positive impact katika jamii na idara na taasisi husika, na najua tayari wahusika wengi wameusoma na wameuelewa. Haji Manara, msemaji wa Young Africans, amempa hongera kwa kukurupuka na kuandika ujumbe wa kipuuzi katika ukurasa wa Instagram na ujasiri na kuwahi kuufuta akidhani kwamba watu hawana, ila bahati nzuri watu wanao na ndio utatumika katika kukumaliza kihukumu kote ambapo walikoitwa. Lakini mwisho akamaliza kwa kusema aje wamemuonya sana na kupitia mikakati mbalimbali ambayo imesukwa, basi pengine ataweza kuadhibiwa juu ya swala hili. Nipe komenti yako, unazungumziaje ujumbe ule ambao Sunday Haji Manara aliweza kuuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram? Unahisi umelichafua soka letu kwa namna fulani au umeichafua nchi kwa namna fulani, au ni ujumbe wa kawaida tu unatakiwa kupuuzwa kama vitu vingine vya kupuuzwa?
Mimi Mkuda na anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,